Bwana ni Kwaro TV tena leo tarehe 7 ya mwezi wa 11. Mechi bado ikiwa inaendelea nje, niko na mtaalam kabisa, producer Kenny. Eyooh Kenny, ni aje baba?
Nyama.
Utawala mwingi Ni gang
kama kawa. sana.
Hivi mechi yako ngapi unahudhuria?
Ah, hii mechi yangu kama ya 6, 7, 8. Yaani in short kwamba tangu aanze nilikosa mechi moja tu.
Umeshinda ngapi kati ya zote ulizohudhuria?
Mechi mbili ndo sijashinda, lakini zilizobaki zote nimeshinda.
Ah, kati ya hizo sita zote mbili manake ndio umenini?
Yeah, yani mbili ndo sijashinda, lakini kila mechi lazima nishinde.
Ah, okay, I mean wewe umemaanisha kwamba wewe kushinda kwenye hiyo mechi.
Mimi kushinda.
Mimi namaanisha nyinyi kushinda timu yako.
Wametuzidi mechi moja katika mechi zote.
Katika mechi sita zote wamezidi moja.
Kama mechi kama nane hivi wametuzidi mechi moja. Yeah, mechi moja wametuzidi. Tumesuruhu mechi mbili. Yeah, wametuzidi mechi moja kwa ushindi. Wasanii.
E bwana, safi kabisa. Pindi unapokuwa uwanjani unahakikisha nini unakifanya ili kuweza usijutie pindi ambapo unapoweza kumaliza dakika zako za mchezo?
Ah, mimi nahakikisha timu yangu kwanza iondoke na ushindi, lakini pia nahakikisha MCzo sura mbaya waondoke kinungunika, kwa sababu ni watu ambao hawapendi mimi kushinda, alafu mimi kila siku lazima nishinde. Kwa hiyo lazima nihakikishe hivyo vitu navitimiza. Kwanza timu kuibuka na ushindi, lakini pia kuna watu waondoke na kilio. Na sasa kama MCzo pale nikishinda lazima alie.
Hivi mpira ni burudani, si ndio?
Ya kabisa.
Burudani nyingine ni nini ambayo unaona ni burudani kwako?
Burudani nyingine ni mziki kwangu.
Okay, kitu gani ambacho unahakikisha kwamba mtu ambaye anakuja kukutana na yeye ile imani yake isipotee kwako? Kipi ambacho unataka kukihakikisha, ambacho unazingatia kukihakikisha sana imani yake isivunjike kwako?
Cha kwanza ni mwaminifu na cha pili ni mchapakazi na napenda mziki na napenda pia kusupport. Yaani in short ni mtu poa sana.
Maana kubwa ya kutengeneza ligi hii ni nini hasa kwa ma producer, ma DJs pamoja na wasanii wenu wa Singeli?
Mimi nafikiri mwanzoni wakati wanaanzisha hawakuwa na maana hiyo, lakini ina maana kubwa sana hichi kitu ambacho tunakifanya. Kwanza tunakutana sehemu moja, kwa sababu sisi wasanii na maproducer ni ngumu sana kukutana sehemu moja, lakini Sodo Cup inatukutanisha sehemu moja kama hivi, tunaweza tukabadilishana connection, tukaongea vitu vingi kuhusiana na kazi, lakini tumekutana kwenye Sodo Cup. Kuna wengine wengi nilikuwa nawasikia, nimeona hapa kwenye Sodo Cup na tumejuana na tunaendelea kufanya kazi kwa sababu ya Sodo Cup. Kwa mimi naamini Sodo Cup ina maana kubwa kuliko vile walivyotegemea namna ambayo imeanza mwanzoni.
Kuna namna ya umoja hivi pamoja, ushirikiano unakuwa unatendeka, si ndivyo?
Kabisa, ya, kabisa.
Okay. E bwana, kuna zama moja hivi ya kwamba kwanza, swali la kwanza.
Yes.
Hivi mziki wa Singeli sasa hivi wewe unaonaje kwa upana wake?
Ah, mziki wa Singeli mimi naona ni ule ule, haujabadilika bado. Naona ni ule ule tu. Mziki wa Singeli ni mziki wa Singeli kama watu ambao wamezoea.
Katika mafanikio au upanuzi bado ni vile vile kama unavyosema au kuna kidogo, kuna sehemu umesogea au umetanuka?
Ah, umetanuka kwa sababu tunashuhudia kolabo nyingi sana za Singeli wakizifanya sana Singeli na hata wasanii wengine tofauti na Singeli wanafanya Singeli, kwa Singeli inazidi kwenda mbele, lakini kwenye kubadilika bado Singeli ni ile ile. Singeli ni ile ile, lakini muziki unakuwa kwa sababu tunapata kolabo, tunapata wasanii tofauti tofauti wanakuja kufanya kwenye muziki wa Singeli.
Bwana, swali la kizushi, ni wasanii gani ambao wanakusumbuaga sana wakiwaga studio, yani wasumbufu sana?
Da, wengi. Wengi wengi wanasumbua sana.
Okay. Hivi Singeli imegawanyika katika nyanja ngapi? Aina ngapi?
Singeli imegawanyika katika kwa sasa hivi ni mbili, Singeli Laza na Singeli Bakola.
Asa hawa Bakola nani ambao wanasumbua kati ya Bakola na Ladha?
Kuna kusumbua wasanii. Wasanii wote. Yaani mimi mtu ambaye siku zote nakataga sana wanawalalamikia wasanii wa Singeli, kila mtu Singeli, kila mtu Singeli. Naaminiki kwa sababu nafanya kazi na mpaka na Bongo Flava. Kwa hiyo Bongo Flava pia ni wasumbufu kama wasanii wa Singeli na wasanii wa Singeli ni wasumbufu kama Bongo Flava. Yaani in short msanii ni msumbufu.
Okay. Asa na swali lingine, hii segment inaitwa umeshikwa na kwaro. Sawa? Hivi una umri gani Kenny?
Au umri sina kutaja sana kwa.
Okay, poa. Basi tuseme kwa mfano mimi hapa, mimi nasemaga, mimi na umri wa miaka 30, sawa? Ningezaliwa miaka 10 nyuma, sasa hivi ningekuwa na umri wa miaka mingapi?
Ungezaliwa miaka 10 nyuma?
Yeah.
Wewe sasa hivi una miaka 30. Ah, ungezaliwa miaka 10 nyuma, ungekuwa na miaka mingapi?
Yeah.
Ah, ungezaliwa miaka 10 nyuma ungekuwa na miaka 10.
Bwana safi sana.
Nimepata.
Eh bwana, kati ya watu ambao wamepata swali, Kenny ndo wa kwanza. Eyooh Kenny amebuka kidedea. Kizaliwa miaka 10 nyuma, manake sasa hivi nitakuwa na miaka 10. Bwana, asante sana kwa time yako mzee wangu.
Asante bwana, watu waendelee kuifuatilia Kwaro TV kwa sababu Kwaro ni mtu poa sana, na hii naamini ni ya kwetu, na kwa mara ya kwanza Kwaro imetuaminisha kuwa tuna media za kwetu ambazo tunaweza tukazifungua na zikafanya poa. Kwa hiyo mimi naitegemea kuiona mbali sana Kwaro TV na naongea sasa hivi, na endeleeni kusupport Kwaro TV na mimi pia nitasupport Kwaro TV. Asanteni sana.
Amen.